Umekuwa ukimcheat na wamama.
Si ndio? Si wamama si unajua wako na pesa obvious. So lazima tukue na pesa ndio niweze kumprovide.
Hello guys, it's your boy NjoroSkits again. I want to thank you for your support yenye mmekuwa mkitupatia. We don't take it for granted. Continue subscribing, sharing, liking and commenting. Hii mwaka before ishe 2022 tulikuwa tumehit 100,000 subscribers na because of your support. So hapa niko na couple ya nguvu sana. Nataka tusikie their journey, kama umekuwa na trust issues, na pia tuwafanyie story ingine hapa nataka kuintroduce inaitwa Toboa. Kama kuna msee ako na secret angependa kuambia mpenzi wake, na pia tuone venye itakuwa. So make sure you stay tuned up to the end of the video because it's going to be amazing. Niaje bro?
Fiti sana.
Niaje mrembo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ian.
Unaitwa?
Mary.
So are you couples?
Yeah, we are couples.
Can you confirm that?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mbona ni kama unastuka?
Ah, sistuki.
Eh, unapenda boys wako?
Yeah. Eh, nampenda.
Eh. So mmekuwa nini for how long?
Okay, imekuwa one year.
Hmm?
I think one year.
Eh.
Ni one year.
Unaweza confirm like the specific period?
Mm.
Ni one year.
Eh, ni hiyo one year.
Eh.
Yeah.
So journey imekuwaje?
Imekuwa tu fiti, namtrust. Okay, imekuwa okay, wacha tuseme tu imekuwa tu poa.
Eh. Journey imekuwaje?
Hata mi naona tu hapo hiyo journey yetu imekuwa poa. Tumekaa tu poa, hatuna shida. Yeah.
Can you remember the first experience mlimeet? How was it?
It was great. Wacha niseme tu ilikuwa great. So tulimeet hiyo time na akiwa na mabeshte wake tukajuana. Ilikuwa tu poa.
So nini ilikufurahisha kwa huyu boys ndio hiyo time ukapatana naye?
Hiyo day yenye tu tulipatana nilifeel tu nikaa nimempenda. Yeah, hivyo tu.
So ulifeel tu.
Eh, nilifeel tu yani tu niko kwake.
Eh.
Yeah.
Bro alikufeel.
Unaona ni kali hiyo.
Eh?
Eh, alinifeel.
So kwa hii relationship yenu mmekuwa na trust issues?
Yeah, tumekuwa tukiaminiana, tumekuwa tu yani tu tumetrustiana for hiyo one year tujai argue.
Eh.
Tumekuwa tu poa.
Eh.
Yeah.
So bro, are you a couple ama? Yaani as in mko perfect couple. Juu hamjai kosana.
Okay, wacha niseme tu hakuna like hapo inakuwa perfect, like obvious kuna trust issue. Okay, huwa mnakoseana kiasi kiasi, lakini si unajua hiyo ni story tu ya kawaida.
Eh. So nyie hamjai kosana hata kupigana.
Hatujai.
Eh.
Yeah.
Okay. Nyinyi mko sijaisikia couple kama hii yenyu ya nguvu.
Okay, tunapigianaga tu makelele hivyo hivyo, lakini eventually tunarudi tunaongea, so story inakuwa fine.
Oh. So umesikia kitu inaitwa Toboa?
Eh, sijaisikia.
Umesikia kitu inaitwa Toboa ama tu jina Toboa?
Nimesikia tu na wewe.
As in ukiambiwa tu Toboa unasikia inamaanisha nini in your own words? Ama unaweza explain aje?
Hiyo tu nasikia tu hivyo but siwezi explain.
Oh, pia huwezi explain.
Okay, unajua ni jina tu Toboa, na mimi najua tu kutoboa ni kutoboa.
Oh.
Inaweza kuwa unatoboa like anything, unaweza toboa vitu mingi.
Oh. So kwanza kitu kingine, ameshika simu yako?
Ajai.
Eh?
Ajai. Juu vile huwa ananitrust ajai shika phone yangu.
Eh, umeishika simu yake?
Mi sijai shika simu yake.
Eh.
Okay, wacha tuseme akikoliwa maybe akiwa yuko karibu anachukua na anampea, anapick, but huwa sijaifungua ati kuangalia maybe ama kusoma ama anything.
Eh. Eh. So, hebu tungeni hivi juu ya gari. So, nini as in Toboa? Toboa ni hata ukisikia jina Toboa ni kama unatoboa siri. So nyinyi mmekuwa for a relationship like for one year, si ndio? So hii Toboa ni like uko maybe uko na secret yenye ungependa kuambia mpenzi wako, unaona? Like live on camera, unaona? That ndio as in utoe that burden yenye umekuwa nayo, hata akuforgive na pia msahau muendelee na relationship yenu. Do you have Toboa?
Eh, mi sina, maybe anishow.
Eh?
Mm.
Do you have Toboa?
Okay, unajua kaa ni mambo ya siri, kuna vitu unaweza sema.
Bro, umeanza kuluka.
Okay, unajua siri inafaa kuwa secret. So kuna kitu naweza mwambia ajamu uone na uone tukienda up ku break up.
Eh.
So inaweza kuwa moto.
So unaweza taka kuambia kitu yenyewe anaficha hiyo siri, hiyo Toboa?
Eh, naweza penda niambie leo. Yeah.
Eh, na ikikuwa mbaya?
Ah, ikikuwa mbaya sasa najua tu vile huwa naweza mfanya.
Eh.
Eh.
Ah, unaweza fanya?
Eh.
Eh, bro, kwa kufanywa hapo hapo. So tuambie hiyo Toboa yenye umekaa, like umekaa nao for how long? Wacha we are eager to hear it.
Na akizam na manzi akizam.
Eh? Utajam.
Eh, kaa ni mbaya unajua obvious must mtu jam.
Na okay, sawa, wewe tuambie tu.
Okay, wacha tuseme nampenda kiasi, lakini mi nakuwa nimependa.
Bro, kuwa serious.
Ati anakupenda kiasi.
Guy, tena unanipenda kiasi? Hiyo time yote kumbe umekuwa ukinipenda kiasi.
Kiasi. So kuna mtu anapenda 100%.
Oh, kumbe basi kuna mwenye unapenda 100%.
Bro, so huyu umempea percent ngapi kwanza kari kiasi? Eh?
Tuseme kama okay, ni manzi yangu, so naweza mpea kama 40% of 100.
40%. Hiyo 60% hiyo pia nani?
Mama fulani hapo tu.
Bro, umekuwa ukimcheat na wamama.
Si ndio? Si wamama si unajua wako na pesa obvious, so lazima tukue na pesa ndio niweze kumprovide. Usiza, si nilikwambia?
Babe tena babe, yani unataka kusema hiyo for one year
Ah, msipigane, msipigane, msipigane.
Hapana. Ona sasa bro.
babe, babe, yani unataka kusema for one year umekuwa na wamama tukiwa na wewe?
Si ndio napenda wamama kwani sasa wewe hata wewe unazaa ni sasa nikikwambia unapenda wamama hiyo ni kitu ya kushinda ukini.
Sasa wacha ni Ai babe, unajua lakini hiyo si fair hata wewe.
Sasa hapana, ni si fair nini unataka tutoe wapi pesa?
Sasa basi kuanzia leo usikuje kwangu na nisiai kuona tena.
Kwa nyumba nani huwa analipa? Kama singekuwa na hao wamama
Mimi hata sitaki kujua. Kwenda huko hata leo nisikuone kwangu, tuachane tu hivyo.
hapana, usinione unataka unione wapi kama nyumba si ni yetu mimi na wewe? Lakini pesa zenye napewa na wamama
Hapana, nani analipaga?
si pia mimi huwa nalipa nyumba, kwani wewe peke yako?
Sasa ni wewe ndio huo unalipa sasa mi basi kuanzia leo nisikuone kwangu.
Lakini sasa kama at least ume admit huwa nalipa nyumba, kama si wamama unafikiria ninge?
Sitaki, wacha, kuanzia leo tuachane.
Hapana. Enda.